Refresh.
Now let's step in on the other side ambapo tupo na baby mama wa Nuh Mziwanda almaarufu kama Mama Camila ambaye amepita leo kwenye Refresh baada ya kuona zile post zake kwenye mitandao ya kijamii akilalamika kwamba baba mtoto wake hatoi huduma kwa mtoto, ambapo baba mtoto ndo Nuh Mziwanda mwenyewe, sio? Of course tumekuwa tukipata kesi kama hizi nyingi sana, baby mamas wakilalamika juu ya baby daddies wao kuto kufanya wajibu wao au kuto kuhudumia watoto wao. Sasa walimwengu tukaamua kufunga safari hadi nyumbani kwa Mama Camila ili tuweze kupata details zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinazungumziwa.
Asilimia 0.
Asilimia?
0.
Sijakuelewa kidogo.
Asilimia 0.
Yaani katika uleaji wa mtoto Nuh Mziwanda kuna 1% mpaka 100%. 0% kwa maana ya kwamba yani hata nguo anazovaa mtoto toka amezaliwa mpaka sasa hivi Nuh hata hajui bei.
Vitu vingine sitaki kuongea kiundani sana, ila
Usicheke bana, hivi vitu vingine hivi kuna si kama unanielewa, lakini hii ni damu ya ndugu yetu hii.
ya ni damu yake sawa, na ni mtoto wake. Naweza nikasema moyoni mwake anaweza yeye akawa anajua anampenda mpenda, lakini mimi nampenda Camila, ndo kila kitu, mtoto wangu wa kwanza, mtoto wangu wa ujanani, ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo mimi nitakapomchukulia Camila, yeye kwa sababu labda ana mtoto wa kwanza, labda upendo wake kwa, lakini siwezi nikamjaji kwa sababu bado atabaki kuwa baba. Hata nifanye nini, ni baba yake. Basi.
Unataka kuniambia hata ile nepi ile ya kuna unasema unanunua ile unabana na pini, alafu zile zinauzwa 15,000 zinakuja kama 30 hivi.
Pampers.
Zile nepi zile. Hata nepi hajanunua, hajawahi kununua chochote.
Tumsamee, tumuombe Mungu. Nyesi naiswa Mkristo. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Basi tuweke maombi kwa ajili yake. Kwa abadilike kwa kila mzazi, kwa kila mtu yote, kwamba tusimseme sana tukawa tunamhukumu yeye, anaweza kajiona yuko sahihi.
Abadilike.
Ila kwa maombi yetu na kwa dua zetu, one day yes, atabadilika. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba yani siwezi nikamjaji sana, yule ni mtu mzima, anajua anachokifanya, maisha anayofanya, anajua kwamba anafanya vile, labda huenda alikuwa anaingiza pesa, huenda anafanya tafuta kiki. Yaani ni yeye sawa, lakini kwamba vyote anavyovifanya sawa afanye, lakini aangalie kwamba ana majukumu, ana familia na watoto. Hicho ndo ambacho akakiweka. Aposti wanawake wote wanaotaka yeye, amposti Shilole, ni maisha yake. Kwa kwamba mimi hata mtu anitetea sini, lakini kwamba damu yake aiache. Na kuna wengine kwamba wanachukulia vile, yani sielewi, sijui ni akili ya mtu sijui, yani sielewi, lakini kwamba kama unavyosemea Konde labda uwezo anao sawa, hata kama hana, lakini kwa kile kidogo anamjali mtoto wake, ametoka naye out. Ni sawa, lakini kwa sababu ndo anayempenda, unaweza kusema mwingine labda mtoto wake akawa mpende, hataki kutoka naye, kupiga naye picha, kwa hiyo I don't care.
Ana watoto ngapi Nuh?
Sasa hiyo swali inabidi ulizwe yeye. Naweza nikasema watoto watatu wawili, yeye akawa watoto 10.
Wewe unaowajua wewe?
Najua watoto wawili.
Watoto wa kwako na
Yaani ni watu watatu, wa kwangu mimi wa pili. Namjua Anya, Camila na Naftali. Yeah.
Na wote aishi hata na mmoja kati ya mama hao watoto.
Hakuna.
Yeye anasonga mbele.
Ajali, yani ajali wala nini yani. Utajua hujui, utajua hiyo.
Kwa sisi watoto tunawajua sisi watatu. Babake vipi? Mbona tukuona amefanya lolote kwa mwanae siku yake ya kuzaliwa?
Kafanya nini?
Kwa maana hata kumuishi, kufanyaje, picha kuposti, eh?
Alimposti Easter. Easter kuna alimposti. WhatsApp alimweka paka DP, alimposti. Siwezi kujua aliona nini, lakini alimposti mtoto wake.
Vizawadi tena vya birthday.
Alisema kija akitoka Mwanza ataleta sasa. I don't know.
Lakini pia aside from that, Nuh Mziwanda ni msanii ambaye of course ana fans wengi sana, lakini tukirudi kwenye mafaili yake ya mahusiano kuna wanawake tofauti tofauti ambao wamekuwa hapa katikati. Sasa wengine wanaonekana kama kumbeza au kuwachonganisha Mama Camila pamoja na Nuh Mziwanda. Sasa leo Mama Camila anao kwenye Refresh, huku akiwachana ambao wanawachonganisha yeye pamoja na Nuh Mziwanda na wanaomfanya mpaka asifanye wajibu wake kama baba wa kuhudumia mtoto wake.
Yaani na nawakumbusha hata wanawake zake kwamba Nuh ana familia na ana watoto. Kwa hata adanganya anavyodanganya kwamba yule ni baba watoto.
Na watoto wanafanyaje? Wanamtegemea.
Sasa wapoteze maboya.
Kwa hiyo ukae kwa kutulia. Hawezi akaisahau familia yake kwa sababu ya nyie vimada. Yeah.
Vimada kina nani ndo wao wanakula wanajinafasi huko ndo wenye dunia. Mada tu anaita kimada, usingizi wa watu unauita kimada. Wewe lakini wewe si akali ashapita na utaji tena. Sasa unahitaji kimada. Watu ndo wamewekwa ndani huko. Wanaishi.
Huwezi jua Mungu mengi.
Yasmani machache.
Sio ya Asmani, ila cha msingi jamani tupendane. Basi. Naomba niwakatishe watu walikuwa wanauliza maswali mengi na kuniuliza kwamba kwa nini mmeachana. Mimi na Nuhu hatujaachana. Ila kuna mambo yetu ambayo yalikuwa hayako sawa. Sawa. Ndio maana kwamba yani sio kama tumeachana kiugomvi, hapana. Yaani kila mtu akaamua kwamba kapumzike, fanya yako na mimi nifanye yangu. Ndicho kilichokuwepo hicho.
Sasa hiyo maana yake nini? Hiyo ndio kwenye kuachana kwenyewe huko.
Hatuja, yani ndio maana kwamba hatujaachana kwamba
Sasa kwani vichurachura bado anaruka?
chula chula ndio nini?
Hapa nyumbani anakuja
Kuja atakuja kwa sababu kuna mtoto wake. Akati na mimba na mpaka nikajifungua, watu waliongea maneno mengi, mengi.
kwamba amdumu amdumu
Of course mimi mpaka na mimba miezi mingapi nilikuwa nakaa, nilikuwa naye no, sawa.
mnaishi nyumba moja.
Of course nimekaa naye na nilikuwa naye.
Pika pakua.
Yeah. Umeelewa?
Kumbe ile zile kusikilizia mtoto anacheza anacheza kabinuka zile zilikuwepo zile. Nuhu alikuwepo kwenye family.
Naomba uniache.
Ehe, zikapotelea wapi?
Acha niongee mada yangu nataka kuiongea. Mbona unataka kunikatisha?
Ongea.
Umenielewa? Kipindi kile napitia magumu, watu waliongea mengi mengi, lakini mimi nilichokuwa nakifanya napiga goti na sali. Mimi ni Mkristo. Na imani kwamba kwangu yatapita kama yalipita kwa nani sijui kwa Daudi, kwa Elia, kwangu mimi pia yatapita. Lakini mwisho wa siku kweli yakawa yamepita. Lakini bado nikawa nimejifungua, watu wanaongea, oh, mtoto sio Nuhu.
Hizo ndo miruzi.
Of course vitu vingi nimetumiwa sana, yani kuna mtu hapana, Nuhu anajua kabisa ni mtoto wake na uhakika asilimia 100%.
Au hiyo ndo miruzi ilomkimbiza Nuhu. Sasa
Ila hichi ninachokiongea,
nani alikuwa anasema? Baba ni nani? Familia yenyewe au nani?
no, familia ya kina Nuhu wanampenda sana Camila na ni damu yao wanajua.
Nani sasa kwa mtoto sio Nuhu?
Sijamaliza. Acha niongee. Binadamu ndo ambaye rafiki ni adui, ni adui, umenielewa? Wewe umemwona Camila, unaangalia ile sura ni ya nani?
Mtupu kabisa huyo.
Sawa, wewe ndio umeona, sawa?
Mwenyewe, mwenyewe.
Lakini kwamba watu ambao sio walikuwa waamini kwamba siwezi nikazana no, I don't know, sielewi, lakini afu mtu anayekudiscuss anaweka godoro chini. Jamani binadamu.
Nani huyo?
Acha tutawapa kiki, hatutoi kiki.
Atoe kiki.
Hatutoi kiki, ila tu ujumbe utafanyaje wataupata.
Atoe kiki. Umefika.
Anakaa na kudiscuss, anakaa kwa mama yake analishwa. Kitanda anaweka chini, umenielewa vizuri? Alafu anakudiscuss mtu ambaye unaweza ukalipa kodi 150,000 200,000. Atulingane jamani binadamu, afu marafiki, acheni usnichi. Sawa? Anaongea hivyo afu hajui kwamba wewe umeaso vipi mpaka umefika hapa. Kati hatua yangu mwenyewe mimi nilivyo wanatamani wawe kama mimi, alafu hawawezi. Issue ya mimi na baba Camila jamani, mtuache nayo tu majirani. Sawa? Sisi tu hata muongee vipi, yule atabaki kwa baba Camila, mimi nitabaki kuwa mama Camila.
Si kama anaelewa.
Acheni narudia tena. Acheni usnichi. Mkienda kwa Nuhu mnaongea, mkirudi huko acheni usnichi. Yaani kwamba kitu mtakiwa mjenge kama mnapatanisha au mnabomoa. Basi. Alafu mtu anakaa anamsnichi Nuhu, ananitafuta mimi. Mimi siwezi nikamsema yule mzazi mwenzangu. Hata siku hiyo, narudia tena hata siku moja. Yaani mseme kwa mabaya, mimi nitamsema labda mtoto, lakini siwezi nikamsema kwamba eti oh sijui vitu vibaya hivi. Nuhu mimi atakachokifanya kwangu mimi chochote mimi nitakipenda. Na aibu yake mimi aibu yangu. Kwa hiyo usitegemee wewe unaenda unamsnitch Nuhu, unategemea eti mimi nitakupa kichwa. Hapana. Yaani nikimkuta sehemu, ndio maana kuna mtu nilienda Dodoma nikakuta anamsema Nuhu majuzi kati. Mimi niligombana naye. Alafu nikamwambia kaa mbali na mimi. Unamjua? Nikamwambia ni simjui, ila wewe unaongelea mimi namjua Nuhu kuliko wewe unavyomjua. Usiongee mtu ambaye sio mjua.
Refresh.